Mapya yaibuka sakata la Mchina aliyedaiwa kuua mtu naye kujidhuru Kigamboni. Kufuatia video inayosambaa mtandaoni ikionyesha mwanaume mmoja mwenye asili ya Kichina, wanahabari wetu walifika eneo linapodaiwa kutokea tukio hilo Kigamboni, mtaa wa Barakuda, na kuzungumza na majirani walioshuhudia tukio. Katika video hiyo inasikika kuwa Mchina huyo ameua na kuutia mwili kwenye kisima, ambapo majirani wanaoishi jirani na nyumba hiyo ambapo tukio hilo limetokea walishtushwa na harufu na kuwahusisha viongozi wa mtaani hapo. Imedaiwa kuwa baada ya kupeleka taarifa hizo kwa viongozi wa mtaa nao kuwaita polisi, Mchina huyo baada ya kugundua kuwa anataka kukamatwa alitaka kulipua nyumba hiyo ili naye kujiangamiza, lakini hilo lilishindwa kufanikiwa. Baada ya kushindwa kujitoa uhai kwa kujiua, mwanaume huyo alijaribu kujitoa uhai kwa kujikata na kitu shingoni, alisema mmoja wa majirani.
Bwana John, nafanya kazi barabara. Hapa limetokea tukio moja hapa, inasadika kuna mtu alikuwa anaishi ndani ya hii nyumba, ijapo sikufanikiwa kuona tukio, lakini inaonekana yule bwana, yule mtu alifanya tukio, alikuwa na matatizo kidogo ya kama niseme, alikuwa na matatizo kidogo kama ya kuto watu hawakutambua kwamba alikuwa ni mtu aina gani. Lakini mwisho wa siku, japo mimi sikufahamu kinachoendelea, lakini inaonekana yule mtu alikuwa sio mtu mwema. Ilikuwa siku ya nadhani Jumatano, nimepita hapa, natokea mimi naishi Gongo la Mboto, nimepita hapa nikawa nimekuta watu wamejaa hapa, magari mengi, nikawa nimeona kuna gari la maaskari. Katika kupita pita kwangu wakawa wameniambia tu watu bana, nikauliza kuna nini hapa, wakaniambia bana kuna tukio limetokea hapa. Bahati mbaya sikuweza kukaa, sikufanikiwa kukaa, nikawa nimeingia kazini, nimefanyia kazi bala. Inaonekana alikuwa humu ndani hii nyumba alikuwa anaishi Mchina. Kwa jinsi ambavyo mimi nisikia ni kwamba yule mtu alikuwa anatengeneza pombe kali, kwa ambavyo nilisikia mimi ni kwamba alikuwa anatengeneza pombe kali, lakini ndani yake inaonekana kulikuwa kuna mambo mengi mengi ambayo sikujua ni nini, alikuwa anaelezeka tu na watu. Kati ya hiyo pombe kali alikuwa anatengeneza, lakini ndani yake alikuwa na mambo mengi na alikuwa ni kama mtu wa matukio tukio hivi. Yeah.
Kwa hiyo amefanya tukio gani?
Ya, mimi kiukweli nilivyokuwa nimesikia kwamba humo ndani inasadikika kulikuwepo kuna watu wamekufa, yaani kama alikuwa ameficha watu wamekufa. Ya, kuna watu.
Wakiwa eneo la tukio, wanahabari wetu walishuhudia nyumba hiyo ikiwa imezungushiwa utepe wa tahadhari wa jeshi la polisi, ambapo katika uchunguzi zaidi wanahabari wetu waliweza kuona mazingira ya ndani ya fensi ya nyumba hiyo. Katika mazingira hayo ilionekana mitungi mikubwa na matanki yanayodaiwa kutumika kutengenezea vinywaji vikali, huku sehemu kadhaa kwenye nyumba hiyo kutokea madirishani zilionekana kuungua. Baada ya kutoka eneo la tukio, wanahabari wetu walimtafuta mwenyekiti wa mtaa huo aliyetajwa kwa jina la Loche, ambaye alikuwa mkweli wa tukio hilo na kusema.
Naam, safi za kutwa kaka. Niwajibu bwana. Kwa kweli sio msemaji wa jeshi bwana. Amekufa au nikwambie kaka? Baada ya kutoka pale mimi sijui yuko wapi, sasa nitakujibuje? Siwezi kufuatilia kwa sababu ikishatoka kwenye mikono yangu. Vyote wanavyo polisi. Ili haukuwa mwili. Ilikuwa ni madudu fulani hivi tu kama si machicha fulani. Hakuna mtu alikuwa ameuawa. Fulani hivi mimi niliona basi wakaondoka. Kwa kweli kaka sijui, mbona unanielewi?
Baada ya kuzungumza na mwenyekiti huyo, wanahabari wetu walizungumza na kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi wa Temeke, ambaye naye alisema kuwa
Hello? Nzuri. Karibu. Mimi ni kamanda wa Temeke, sio msemaji wa kanda maalum Dar es Salaam. Ni kweli ni eneo langu la kazi, lakini sio msemaji. Ndio hivyo kwenye kusemea sasa anasema mwingine, naweza kuwa najua, lakini kwenye kusema anasema mwingine.
Ndio.
wanahabari wetu walimpigia simu kamanda Muliro, ambapo namba yake haikuwa hewani kila ilipopigwa. Habari hii imeletwa kwenu na wanahabari wetu Richard Bukosi na Neema Adrian.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.